Yaani nauza nyumba yangu kwa bei nafuu kabisa, yani sitaki shida. 1,500,000. Nyumba hiyo umeiona hiyo.
Shilingi milioni 1
Na 500,000. Tupo tupo kupata kuna Mungu.
Rafiki KINGWENDU, watu watauano.
Kifaa cha mtu ni chake bwana Bambo. Mimi nina problem, nina matatizo, nauza changu. Unaona bwana, 1.5 milioni tu. Wacha wauane. Wakiuana ndio nafuu kwangu mimi, napata hela haraka haraka.
Yaani sawa sana mtu anaenda Mbagala za Kiempa unaenda kumwaga mamilioni 50 ya pesa.
Shida.
So unajua tuna uano hapo.
Mimi ndio mkitoa kama dalali. Iuze hii nyumba. 1.5 milioni, na shida zangu mimi mwenyewe. Wewe nikakuonesha na eneo lingine. Uone. Yaani mimi nauza maeneo yangu yote, nishauza sana maeneo. Na shida. Tusimuona hii nyumba mpya inajengwa sasa hivi.
Wi eh.
Hiyo napiga bei nayo.
Ah.
Inauzwa hiyo nayo.
Mungu wangu. Unauza shingapo?
Hii kwa sababu haijaisha hii, kwa sababu haijaisha hii. Sio mbaya hata 500,000. 500,000. Hata 300,000, hata 300,000 haina shida.
Hii.
Kifaa cha mtu chake bwana. Mimi nina matatizo na shida yangu.
KINGWENDU, sikilizi KINGWENDU, sikilizi KINGWENDU nikwambie kitu.
Ndio.
Wewe umefanya vitu vingi sana vya ajabu ajabu. Unajua hizi ni malo, una watoto na familia. Unawauza kama unamwaga, unatapanya, utafikiri kama umechanganyikiwa. Na hii hapa hii unasema unauza 500,000.
Hata 300,000 nauza.
Kwani tatizo ni nini?
Bwana bwana wewe na mnafiki ni sasa nisikwambie, wacha nikwambie tu.
Ndio.
Wacha nikwambie tatizo. Ni hivi bwana mkubwa, unaona? Mimi nauza mali zangu kwa sababu bwana mimi nimeoteshwa ndoto. Tena nimeota ndoto ya ajabu kweli kweli, ndoto nafariki dunia. Na soma mara moja, soma mara mbili. Yaani wakati wote sasa nikafariki dunia. Sasa nikaona hata nifariki dunia bila kufaidi mali zangu za duniani. Ndio nimeanza kuuza mali zangu zote duniani nifaidi kabisa hapa hapa duniani mali zangu mwenyewe. Ndio maana natupa tupo kupata kuna Mungu 1.5 milioni, no problem nikapata hela duniani.
Da.
Hii hapa na nauza 500,000 hata laki tatu nakupa.
Mama yangu we.
Ni ndoto.
Kumbe tatizo, yani tatizo ni ndoto tu.
Nimeota ndoto. Ni hiyo ndoto.
Sasa KINGWENDU, jamani, wewe una uko maeneo gani? Si unaingia kwenye mitandao humo bwana, kuna mtu anaitwa Imani Mandoto. Wewe huwezi kufanya vitu vyote hivi, utafikiri unatupa kama umechanganyikiwa. Sasa kuna mtu mmoja huyo anaitwa Imani Mandoto.
Kafanyaje?
Kwenye mtandao angalia peji yake, watu angalie peji yake. Ili kwa sababu peji yake tukiangalia pale tutaangalia ndoto yako wewe inamaanishi nini.
Hebu tumeona Imani Mandoto. Ili tujue kwamba ndoto ina maana gani?
Huyu hapa Imani Mandoto. Mimi naingia kila siku.
Ngoja.
Huyu hapa Imani Mandoto. Na ndoto yako hii.
Watu wengi wanasumbuliwa na hii ndoto wakiota ya kwamba wamekufa, na watu wengi sana ndoto hii imekuwa ikiwachanganya na ikiwakosesha furaha, na wengine wamefikia hatua ya kuona labda maisha yao yamefikia mwisho, wengine wamefikia wanatoa mirasi, wengine wanauza vitu vyao. Ndoto hii maana yake ni kwamba ukiota wakati wowote kwamba umekufa, na ndoto hii inaweza kuja katika njia mbili. Ndoto ya kwanza unaweza ukaota kwamba umekufa kwa kuuawa, yaani kuna watu wamekukimbiza wakakupiga wakakuua. Ama ndoto hii pia inaweza ikaja kwamba umelala umeota wewe ni mgonjwa mpaka unafikia hatua kwamba unakufa. Au ndoto hii pia inaweza kuja ukaona kwamba umekufa unakwenda kuzikwa. Kwa hiyo unapoota wakati wowote kwamba umekufa, hiyo ni ishara ya kuonesha kwamba kuna jambo linalotaka kukukuta katika maisha yako. Na jambo hilo mara nyingi linaweza likawa ni jambo ambalo mara nyingi linatokana na mambo ya kichawi. Unapoota kwamba wewe umekufa, uwe umekimbizwa na watu kisha wakakupata wakakuua, ama umeota umekufa kwamba unazikwa, ama uwe kwamba umeota umeumwa kisha ukafa. Ndoto hii yote inaonyesha kwamba kuna jambo linaloendelea katika maisha yako ambalo sio jambo zuri. Na jambo hilo mara nyingi linakuwa la kutafutwa na watu ambao ni wachawi, ama kuna watu wanaokupangia njama kutaka kukukwamisha katika mipango na mambo yako. Na kufa kwenye ndoto inamaanisha nini? Kufa kwenye ndoto inamaanisha ni kukwamishwa katika mipango na mambo yako. Ni kukwamishwa labda kwenye afya yako, labda kama wewe mtu watu wanakupangia kukuroga ili upate maradhi, watu wanapanga kukuroga ili biashara yako iweze kufa, watu wanakuroga kukuua, kukuzimisha nyota yako, watu wanaroga kukuua katika mambo ya kazi zako ili kazi yako ife. Na watu wengi waliopata ndoto hii alafu hawajachukua hatua za kupata tafsiri na ndoto hii na kupata matibabu ya kiuganga, wamejikuta wakipoteza kazi, wamejikuta wakipoteza ndoa, wamejikuta wakipoteza biashara, wamejikuta wakipoteza vitu vya msingi vilivyokuwa vinawasaidia. Kwa hiyo unapopata ndoto kama hii, uwe na uhakika kwamba kuna jambo la muhimu sana linaloonyeshwa katika maisha yako.
Na kwa bahati nzuri, ndoto kama hizi unapoziota mara nyingi huwa zinasababishwa na mizimu. Mizimu inakuwa inakuonyesha ya kwamba kuna jambo ambalo linalokuja katika maisha yako ambao sio zuri, na lengo la kuonyesha kwamba umekufa ni ili kupata mshtuko, ili uweze kuchukua hatua. Huu ni msukumo unaokuonyesha kwamba kuna jambo halipo sawa katika maisha yako, na lengo la kupewa ndoto hiyo na mizimu ni ili wewe uweze kuchukua hatua. Na moja ya hatua unayopaswa kuchukua ni kuwaona wataalamu wenye uwezo wa kutafsiri ndoto ili waweze kukupa kiundani juu ya ndoto yako. Maana kwenye ndoto tukipata tafsiri ya ndoto zetu tunaweza kujua kabisa kwa hatua kiuhakika kwamba ni mambo gani yanayoweza kututokea katika maisha yetu na tuweze kufanya vitu gani ili kuweza kuepuka kile tulichokuwa tumekiona. Sasa kwa tafsiri ya ndoto ya mtu kwamba umepoteza maisha, ni lazima uweze kufanya mawasiliano na Dr. Mandoto ili niweze kuiangalia na kunielezea ndoto yako, kwa sababu maana ya ndoto ipo kwenye vile unavyonihadisia. Na ndio maana mimi huwa nataka mtu anapoota ndoto anielezee ki details, yani anielezee kile alichokiota kwenye ndoto. Kwa mfano, kama umeota umekufa, huwezi kusema tu mimi nimeota ninakufa. Hapo katika fasihi na tafsiri za ndoto tutakosa pointi muhimu ambazo zinazokuwa zinamaanishwa katika ile ndoto. Ninachohitaji unihadisie, umeota umekufa katika mazingira gani? Labda umeota labda kwamba unakimbizwa, watu wanayekukimbiza nitakuhoje, hao wanayekukimbiza unawajua? Maana kama unawajua itakuwa inazidi kutupa maana zaidi. Na kama hauwajui nitakuuliza, je, ni wanawake au ni wanaume? Maana kama umeota umeuawa na mwanamke inakuwa ina maana nyingine, na kama umeota umeuawa na wanaume inakuwa ina maana nyingine. Lakini kama umeota umekufa kwa ajali inakuwa ina maana nyingine. Lakini kama umeota umekufa kwa kujinyonga wewe mwenyewe inakuwa ina maana nyingine. Lakini pia kama umelala ukaota umeshakufa unakwenda kuzikwa, hiyo pia inakuwa ina maana nyingine. Na ndio maana mimi Dr. Mandoto napenda sana mtu anielezee ndoto ki details, yani anielezee zile hatua alizopitia akiwa anaziona katika ndoto zilizopelekea mpaka yeye kufa. Na ndio maana wewe uliota ndoto ya kwamba unakufa au umekufa ama unazikwa ama unaumwa mpaka unakufa, ni vizuri unaponipigia mawasiliano unieleze kwa hatua, unieleze mchakato uliopitia uliokuwa unauona, maana hivyo ulivyoota ndio vinakuwa vinaleta maana katika fasihi na tafsiri za ndoto. Utakapoota ndoto ukae na kujua ina maana. Usije ukaota ndoto ukaweza kupuuza ama ukachukua vitu kwa wepesi ama ukapata tafsiri ya ndoto kwa watu wasiokuwa na elimu ya ndoto. Ieleweke, kutafsiri ndoto ni elimu na ni karama Mwenyezi Mungu ambazo amewapa watu, na wametuachia karama hizo watu ambao tuna uwezo, kwa sababu karama ya kutafsiri ndoto pia ina miiko. Namna ya kuweza kutafsiri ndoto ili uweze kupata elimu hii au karama hii iweze kufanya kazi kwako, kuna miko unaotakiwa uitunze. Kama mimi Dr. Mandoto ninavyojitunza, ninavyoweza kujiweka katika karama ili kipaji hicho alichonipa Mwenyezi Mungu kiweze kuwasaidia watu. Na ndio maana ya chaneli hii. Chaneli hii ya Dr. Imani Mandoto ipo kwa ajili ya kuweza kupokea watu wanaoota ndoto na kuwapa tafsiri, si tafsiri tu, na pia kuwasaidia iwe kiushauri, iwe kimatibabu ya uganga wa jadi kwa ajili ya yale walioyaota, kwa sababu ieleweke, ndoto zozote unazoziota zinakuwa zimegawanyika, kwa sababu kuna ndoto zinasababishwa na majini, kuna ndoto zinasababishwa na mizimu, kuna ndoto zinasababishwa na malaika. Ndoto hizi zote ambazo unazoziota huwa zinamaanishwa zimeota, umeletewa na vitu kama hivyo nilivyovisema. Na ili tuweze kujua kama ndoto hii ni ya mzimu au ndoto hii ni ya malaika ama ndoto hii ni ya majini, ni lazima tuweze kupata tafsiri na tuweze tufafanue kwa karama na elimu niliyokuwa nayo mimi Dr. Mandoto, naweza kufahamu kwamba ndoto yako imeletwa, tafsiri hiyo imesababishwa na nini na inachomaanishwa ni nini. Na mimi nitakupa tafsiri, na si tafsiri tu, isipokuwa pia nitakupa msaada kama ni kitu kibaya uweze kukiepuka, kama ni kitu kizuri ili uweze kukipata. Maana ieleweke, ndoto inaletwa kabla kitu hakijafika. Yaani ndoto ni kitu kinachotuonesha, kinachotufuata au kinachokuja mbele yetu. Na ndio maana mara unapoota ndoto tu isipite siku mbili bila ya kupata tafsiri na kuweza kupata msaada. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina, mimi ni rafiki yako bingwa wa tiba asili ya Afrika Mashariki, naitwa Dr. Imani Mandoto. Naweza kukusaidia kukupa tiba ya asili, kuweza kukupa tiba za uganga wa jadi, lakini pia nikakupa unajimu wa mambo ya nyota, lakini pia nikakusaidia ndoto yako kupata maana yake na kuweza kupata kujua kile kinachomaanishwa katika ndoto yako. Lakini pia uweze kujua naweza kukusaidia bure kupitia tafsiri ya ndoto, sichaji gharama yoyote. Kwa hiyo usione uzito kunipigia simu, nipigie simu niweze kukupa tafsiri ya ndoto, pia niende hatua nyingine ya kuweza kukusaidia. Mpaka hapo nimefikia mwisho, lakini nipigie namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.
Maskini ya Mungu. Hebu najua hata kuuza vifaa vyangu vyote haki ya Mungu. Najua hata kuuza, si kwa nini nimeuza. Kumbe maana yake ni hiyo ndoto, kumbe ni hivyo eh. Hey.
Yaani mzangu ufanye vitu vya kijinga kijinga bila sababu yote. Haya, hii ndio 1.5 milioni.
Nini?
Hii nyumba hii niuzie basi.
Nani auze? Wewe siuzi tena
Na ile 500,000 hebu niuzie.
Wewe hii kwani ndoto hiyo wewe siuzi.
Niuzie Kingwendu bwana.
Ah, hiyo ndoto bwana wewe.
Wewe ndoto namna gani wewe ulikuwa unanileta nje sasa hivi tu njoo bwana niuzie.
Ah bwana wewe hiyo nini? Hebu niache basi.
Niuzie bwana Kingwendu 1.5 milioni.
Ah, nikuzie mimi.
Hii 500,000 njoo bwana.
Mimi naenda kwa Imani Mandoto bali pate maana yake bwana wewe.
Bwana njoo bwana uniuzie.
Imani Mandoto.